Hello champions, karibuni sana. I hope wote tuko poa kabisa na hongera sana kwa kuweza kuja kusikiliza hii training yetu fupi tu leo ambayo itaongelea kitu kimoja ambacho ni muhimu sana. Yaani ili uweze kufanikiwa, ili uweze kufika mbali kwenye biashara, biashara yetu hii ya Forever, kuna kitu kimoja muhimu ambacho lazima uweze kukifanya vizuri ndio utaweza kufanikiwa na kuweza kufika mbali. Na awali ya wote nataka kwanza niwapongeze wote sana kwa biashara, kwa namna ambavyo tumefanya vizuri sana kama Tanzania mwezi August. Mwezi August actually, kila mkoa Tanzania umekuwa kibiashara na Tanzania kama nchi pia imekuwa kwa 17%. Kwa hiyo hongereni sana, kila mkoa umekuwa, na najua tumekuwa hivyo kwa sababu kila ambaye yupo hapa kwenye mkutano kuna kitu ambacho umefanya ambacho kimechangia kwenye ukuaji huo. Kwa hiyo hongera sana. Sasa kuna principles, kuna misingi ambayo huwaga haibadiliki. Unajua misingi huwaga haibadiliki, na mojawapo ya msingi mkubwa ni kujua nini ambacho unatakiwa ufanye ili biashara yako iweze kukua kwa kasi. Nini ambacho unatakiwa ufanye ili biashara yako iweze kukua. Alafu cha pili ambacho ni muhimu pia mtu kujiuliza ni nini ambacho unatakiwa ufanye ili biashara yako iweze kuwa imara. Kwa maana ya kwamba nini ufanye ili timu ile ambayo unaijenga ile iendelee kuwepo, isiache. Kwa sababu kama utaingiza watu and then wanaacha pia sio nzuri sana. Lakini ili biashara iweze kukua, ili biashara yako iweze kutake off, utoke level moja uende level ya pili, kitu kimoja muhimu ambacho lazima kitokee kwenye biashara yako ni lazima wewe kama wewe uweze kuingiza watu wapya kwenye biashara yako. Wewe kama wewe. Wewe kama wewe usipoingiza watu wapya kwenye biashara yako, moja kwa moja unakuwa umejilimit kwenye ukuaji wako. Kwa nini umejilimit? Kwa sababu maana yake biashara yako itakuwa kulingana tu na timu ile ambayo unayo sasa hivi. Kwa hiyo mojawapo ya skill muhimu sana ambayo lazima tujifunze vizuri ni recruiting, yani namna ya kuingiza watu kwenye biashara. Eric Worre alisema ya kwamba the most important skill you need for network marketing is recruiting. Recruiting is the gateway skill. Akimaanisha yani ujuzi ama utaalamu au kitu muhimu sana ambacho inabidi uweze kukifahamu vizuri katika biashara ya mtandao ni namna ya kuingiza watu wapya, na namna ya kuingiza watu wapya ndio ambayo inakufungulia mlango kwenye mambo mengine yote makubwa kwenye biashara yako. Kwa hiyo ukiweza kuwa mtaalam wa kuingiza watu wapya, ukiweza kuwa na uwezo mzuri wa kuingiza watu wapya, maanake bila shaka biashara yako itakuwa vizuri. Lakini pia ukiwa na uwezo mzuri wa kuingiza watu wapya, inakufanya unakuwa una enjoy biashara. Kwa sababu unajua, twende mbele turudi nyuma, hata ufanyeje, kuna watu ambao utawauzia product and then hawatakuja kununua tena. Maana yake kwenye biashara yako muda wote inabidi uendelee kutafuta wateja. Lakini pia kuna watu ambao utawaingiza kwenye biashara alafu hawataendelea. Maana yake pia kwenye biashara yako muda wote inabidi kuendelea kuingiza watu wapya. Ni kama vile unakuwa unawafidia wale ambao wameacha, lakini muhimu zaidi wala sio tu kufidia wale ambao umewacha. Muhimu zaidi ndo inakufungulia sasa milango mipya kwenye biashara yako. Sasa swali mojawapo ambalo mimi nataka tujiulize ni wewe ukiangalia kati ya mwaka 2016 na mwaka 2017, mwaka upi ambao unaona umefanya vizuri zaidi kwenye kuingiza watu wapya? Zite 2016, 2017. Kama upo kwenye biashara muda mrefu, nataka ujaribu kufikiria kipindi kipi katika biashara yako au mwaka upi katika biashara yako ndo umeingiza ama ndo uliingiza watu wengi zaidi. Mimi nikiangalia kipindi ambacho nakuwa nimeingiza watu wengi zaidi ni kipindi ambacho ninakuwa naongea na watu wengi. Na binafsi nashukuru sana nikiangalia mwaka 2016 nikilinganisha na 17, idadi ya watu ambao mpaka kufikia sasa hivi tumeshawaingiza kwenye biashara kwa mwaka huu 2017 tayari wameshakuwa zaidi ya mara mbili ya wale ambao niliwaingiza mwaka mzima 2016, na hapa ndo kwanza tumeanza kuchochea chochea moto wa mwaka 2017. Kwa hiyo najua mpaka nafunga huu mwaka nitakuwa nimeingiza watu wapya wengine wengi, ambayo inamaanisha inanifungulia milango mikubwa zaidi kibiashara mwaka huu 2017, lakini hata mwakani. Sasa kama recruiting ni muhimu, na naamini wengi tukikaa hapa tukiulizana kwamba je, unafahamu umuhimu wa kuingiza watu wapya? Karibu kila mtu anakuwa anafahamu umuhimu wa kuingiza watu wapya. Tukikaa tukaulizana, je, unatamani kuingiza watu wapya? Karibu kila mtu atasema yes, natamani kuingiza watu wapya. Tukakaa tukaulizana, unatamani kuingiza watu wangapi kila mwezi? Maybe unaweza ukatupa figa kabisa kwamba natamani niingize idadi fulani ya watu kila mwezi. Lakini swali kubwa la kujiuliza ni je, unaingiza watu wapya hiyo idadi ambayo unaitaka? Je, uko vizuri kwenye kuingiza watu wapya? Sasa mimi nitashare kitu kimoja tu simple sana.
Hii biashara yetu hii ni biashara ya namba. Na cha kwanza ambacho inabidi ukiangalie ukitaka kuwa vizuri kwenye kuingiza watu wapya ni namba. Mara nyingi waga nakutana na watu na wanasema, "Enos, mimi nahitaji skills za kufanya follow up, nahisi nina changamoto kwenye kufanya follow up." Wengine wanasema, "Hisi nahitaji skills za kufanya closing, nahisi nina changamoto za kufanya closing." Na kabla ya kuhofia skills za kufanya closing au skills za kufanya follow up, mimi nataka ujiulize kwanza, je, unahisi umeongea na idadi kubwa ya watu? Unahisi umewafanyia watu wengi presentation? Unahisi umekutana na watu wengi ukawatambulisha kwenye hii biashara? Kwa sababu kama idadi ya watu ambao umewatambulisha kwenye biashara ni ndogo, then ni kama vile una uhakika ya kwamba hata uwe vizuri kwenye closing, hata uwe vizuri kwenye follow up, haiwezekani. Na inabidi pia ujue kuna kipindi ambacho unahitaji biashara yako itake off, yani ichomoke. Kile kipindi ambacho unahitaji biashara yako ichomoke, yani ndo inabidi upambane sana kwenye kuingiza watu wapya kwenye biashara. Na sisemi hivyo nikimaanisha ya kwamba kuuza bidhaa sio muhimu. Kuuza bidhaa ni muhimu sana, lakini kuuza bidhaa hakuwezi kukufanya biashara yako ikue. Kuuza bidhaa kutakupa kipato, kuuza bidhaa kutasaidia biashara yako iweze kuwa stable, kwamba kama sasa hivi unafanya CC 4 na uko vizuri kwenye kuuza, basi utakuwa unaendelea kufanya 4, zikizidi sana labda 5, 6. Na mojawapo ya kiashiria cha kwamba unahitaji kuingiza watu wapya ni ukiona kwa kipindi kirefu, miezi 3, miezi 6, CC zako zinacheza mule mule, yani hiyo ni kiashiria tosha kabisa ya kwamba inabidi uweke nguvu kubwa sana kwenye kuingiza watu wapya. Yani hiyo inamaanisha hata upambane kuuza kiasi gani, biashara bado haitaweza ku take off. Hata ualike timu yako kwenye training, ukae nao karibu, uhamasishe, uwasaidie, biashara haita take off. Biashara ina take off pale unapoanza kuintroduce watu wapya. Kwa lazima mimi na wewe tujiwekee mikakati ya kuhakikisha kwamba tuna master, tunakuwa wataalam wa mchezo wa kuweza kupata watu wa kujiunga kwenye biashara. Na kumbuka, it's a numbers business. Kila kitu ambacho tutaongea leo tutajaribu kukiweka katika mfumo wa namba ili uone namna gani namba zinakusaidia. Na kwa wastani mara nyingi sana huwaga nikipata nafasi ya kukaa na watu ambao mimi nawaita ni watu unaona wako makini kwenye biashara, tukikaa and then tukaulizana yale maswali ya msingi kwamba hebu niambie mwezi huu, labda mwezi uliopita, jumla umefanya one to one ngapi? Mara nyingi sana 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 namba ambayo inakuja hapo ni chini ya 10. Maana yake kwa wastani sisi machampion wengi tunafanya chini ya one to one 10 kwa mwezi. Chini ya one to one 10 kwa mwezi, maana yake ni wastani wa takriban one to one kama 2 hivi kwa wiki, ambazo mimi nasema ni ndogo sana. Biashara haiwezi ikachomoka, haiwezi ika take off, haiwezi ikapaa kwa kufanya one to one 2 kwa siku. Mimi nakumbuka wakati nimeweka nguvu yangu yote kwenye biashara yangu, ku take off biashara yangu kupaa, nilikuwa nafanya wastani wa one to one 2 kwa siku, na najua nilikuwa nafanya zaidi ya 2 kwa siku kwa wastani ndani ya wiki. Nilikuwa nafanya zaidi ya hapo. Kwa wiki nilikuwa sifanyi one to one 14, labda zilikuwa zinafika 20, kwa sababu weekend nilikuwa naongea na watu wengi zaidi. Sasa kama nilikuwa nafanya one to one 2 kwa siku, tukirudi kwenye namba, maana yake ndani ya mwezi nakuwa nimefanya one to one 60, na haiwezekani hata kidogo aliyefanya one to one 60 akafanana na ambaye amefanya one to one 10 au 8. Haiwezekani anayefanya one to one 2 kwa siku akapata matokeo sawa sawa na 2 kwa wiki. Kwa mimi na wewe, cha kwanza ambacho inabidi tukiangalie ili tuweze kuwa wataalamu wa kurecruit ni namba. Kwamba leo kabla ya kulala usiku, hebu jaribu kujitafakari kwamba hivi mwezi August umefanya one to one ngapi? Swala la msingi sana. Sio umeingiza watu wangapi. Unajua kuingiza watu si kiashiria cha kwamba wewe unafanya vizuri. Turudi kwanza, umefanya one to one ngapi? Kwa sababu kama hufanyi one to one za kutosha, maana yake unaweza ukaingiza watu leo, lakini baada ya muda utafeli, utakuwa unashindwa kuingiza watu wapya. Sasa ukishaangalia hiyo namba, ukiona hiyo namba inakuridhisha, endelea komaa nayo. Ukiona hiyo namba haikuridhishi, then ndo hapo pa kuanza kupafanyia kazi, kwamba ukitaka kuwa mtaalamu wa kurecruit, then unahitaji kitu kimoja tu, unahitaji kuwashirikisha watu wengi zaidi, unahitaji kuongea na watu wengi zaidi. Na mimi nikiangalia ili mtu uweze kurecruit kwa uhakika kila mwezi, hii ni formula nyepesi tu. Watu ambao utawaingiza kwenye biashara itategemeana na umefanya one to one ngapi. One to one ndo ambao zitasema mwisho wa siku utaingiza watu wangapi kwenye biashara. Lakini idadi ya one to one utakazofanya zitategemeana na umewaomba appointments, umeomba appointments watu wangapi. Na umeomba appointments watu wangapi itategemeana na je, kila siku, ili neno kila siku hapa nimeelekea kama vile msisitizo, je, kila siku una orodha ya watu ambao unataka kuwatambulisha kwenye hii biashara kila siku?
Kwa sababu kama huna orodha ya watu ambao unataka kuwatambulisha kwenye biashara kila siku, yani hiyo ni kama vile nakupa uhakika ya kwamba hauwezi ukapata watu wa kujoin business kama hauna orodha ya watu ambao unawatambulisha kwenye biashara kila siku. Kwa mimi na wewe, mojawapo kitu cha kwanza ambacho inabidi tukiangalie ni je, tunafanya one to one ngapi? Alafu tuje kwenye swali la pili ambalo ni la msingi zaidi, kwa sababu one to one zitategemeana na umeomba appointments kwa watu wangapi. Kwa je, wewe unaomba appointments kutoka kwa watu wangapi kila siku? Alafu cha tatu ambacho ni ndo kitafanya haya mengine yote yaweze kutokea, lazima kuwe kuna orodha ya watu ambao umeshawaainisha wa kuwatambulisha kwa kuomba appointment kila siku. Kumbuka hiyo orodha ninayoongelea hapa ni ya watu tu ambao unaenda kuwaomba appointment. Sasa kama vitu ni vyepesi namna hiyo, kwa nini bado tunashindwa? Kwa nini bado mtu anashindwa kuingiza watu ingawa inaonekana kama vile ni simple formula kwamba inabidi tu nifanye one to one, inabidi niombe appointments and then inabidi nihakikishe nina orodha. Mimi nikiangalia watu wanashindwa kwa sababu tofauti tofauti. Wengine wanafanya hivyo vitu kweli, wanaomba appointment lakini wanaomba chache sana. Kwa sababu wanaomba chache sana, yani ni kama vile ndoo unaijaza maji, inachukua muda sana mpaka kufika juu ijae ili uweze kuona matokeo unachokifanya. Lakini kuna ambao wanafanya sana lakini hawafanyi kwa uendelevu. Maanake wanafanya labda kwa wiki moja, wanapambana kweli kweli, wanapiga simu nyingi sana, alafu wiki inayokuja afanye tena kitu. Au anafanya mwezi mmoja kwa nguvu, alafu anapumzika miezi mitatu, miezi minne afanye kwa nguvu tena. Usipofanya kwa uendelevu, yale ambayo ulikuwa umeanza kuyajenga, yani ile speed ambayo ulikuwa umeanza kuijenga inaanza kushuka, inaanza kushuka mpaka inaenda kuwa sifuri. Na wakati na share haya, mimi nataka wewe unajitafakari kichwani, wewe kwako ni kipi ambacho unadhani kinakukwamisha, kinakufanya unashindwa kuingiza watu wengi. Na mimi naamini mojawapo ya sababu kwa nini watu wengi wanapata changamoto ya kuingiza watu kila mwezi kwenye biashara ni kwa sababu hatuna mpangilio mzuri wa kazi. Baadaye mimi nitaonyesha picha ya diary yangu namna ambavyo inakuwa, ambayo binafsi inanisaidia kuhakikisha kwamba sitoki nje ya mstari kwenye kufanya yale ya msingi ambayo yatanifanya niweze kuingiza watu kwenye biashara. Unajua kuna watu ambao wanaongea na watu wengi, wanafanya one to one nyingi, lakini hakuna organization. Hakuna organization kwa maana ya kwamba sina mahali popote ambako ninaorodhesha wale watu wangu ambao naenda kuwafanyia one to one. Sina mahali popote ambako naorodhesha wale watu ambao nimeshaongea nao. Kwa sababu vitu viko shagalabagala, unaongea na watu wengi lakini unashindwa kuwafanyia follow up nzuri kwa sababu tu vitu viko shagalabaga, kwa sababu vitu havijawa documented vizuri. Na especially kama mtu hauna diary, unakuta labda una notebook, siku nyingine umeandika kwenye karatasi. Kwa namna hiyo information nyingi sana zinakuwa zinapotea. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kuwa na mpangilio mzuri wa namna ya kufanya kazi. Lakini pia kuna ambao wanashindwa kurecruit vizuri kwa sababu tu hawafuatilii watu vizuri, maanake hawafanyi follow up vizuri. Na mimi ya kufanya follow up huwaga naamini mara nyingi huwaga nasema hiyo sio changamoto. Changamoto kubwa zipo kwenye hizi sehemu tatu za kwanza, hizi point tatu za kwanza. Tunaongea na watu wachache sana, ama tunaongea na watu lakini hatuendelei kwa muda mrefu, hatuna consistency, ama hatuna a proper plan, hatuna mpango, hatuna mpangilio mzuri, hatuna mkakati mzuri. Na unajua ili uweze kwenda vizuri ni muhimu sana uweze kuweka mkakati ambao utakuongoza kwenye kuhakikisha ya kwamba kila siku kuna watu wapya ambao unawaomba appointment. Lazima uweke mkakati ambao utakuwezesha kila siku kuna watu wapya ambao unaomba appointment. Kama hautakuwa na huo mkakati, then itakuwa ngumu kweli kweli. Sasa mimi nataka ni shauri way forward hapa. Na maybe kabla ya kushare way forward, naona kuna picha yangu ambayo inatakiwa iwepo hapa alafu siioni. Naomba mnipe dakika moja tu ni add one picture hapa and then I'm coming back to you. Dakika moja tu. Okay, tunaendelea. Sorry for that. I don't know why your picture ilikuwa haijaji add kwenye slides. So nilikuwa nataka ni share kitu kimoja simple tu ambacho mimi binafsi nakifanya na nakifanya karibu kila siku. Nasema karibu kila siku sababu sikifanyi kila siku kwa maana ya kwamba siku 365 katika mwaka, lakini nafanya karibu kila siku. Na kwa sababu nakifanya karibu kila siku kinanipa matokeo mazuri sana na kinaniwezesha kuweza kusponsor, na ni kitu kidogo mno. Na mimi kwenye training hii ya leo tutamaliza baada ya muda mfupi tu hapa. Yani aim yangu, yani lengo langu kubwa ni moja tu, wote tunaotoka hapa twende tukafanye hichi kitu kimoja tu, kwa sababu najua hichi kitu kimoja ambacho tutaenda kukifanya kitatusaidia. Ni simple sana. Jiwekee mkakati ama jiwekee mfumo ambao utakusaidia usiache kusponsor.
Na mimi kitu ambacho waga nafanya ni kila siku lazima kwenye diary yangu kuwe kuna sehemu ambayo nakuwa nimeorodhesha watu ambao nataka niwapigie simu kuwaomba appointment. Kwa hiyo ukiona hii neno pros ni prospects. Kwa hiyo kila siku kunakuwa na idadi ya majina ambayo nimeamua. Kwa hiyo kama sasa hivi mwezi huu nimejicommit, kila siku nitakuwa nawapigia simu watu watano kila siku. Na kwa sababu napiga 5 kwa siku, maana yake ndani ya mwezi jumla nitakuwa nimepiga simu 150 kuomba appointment. Na hawa ni watu ambao wengine nawakumbuka, wengine siwakumbuki, kwa ndo nawapigia hivyo kuomba appointment ili niweze kuonana nao. Sasa mimi kitu ambacho nakushauri na taki highlight mbele zaidi huko tukiwa tunaongelea way forward ni hebu jiwekee hii commitment na wewe. Na sio lazima uanze na namba kama ya kwangu 5, unaweza ukaanza na 2, hata kama ni 1, lakini jiwekee target fulani ya kwamba kila siku unataka kuwapigia simu watu wangapi kuomba appointment. Na you see, tukisema kuomba appointment maana yake ni simple tu. Utampigia msimu akisema mambo vipi, mimi naitwa fulani fulani, kama hakufahamu, tulikutana siku fulani. Kwa mfano labda watu mimi nawapigia wengine hatukumbukani vizuri, nitampigia mimi naitwa Enos, tulikutana Mlimani City siku ile tukapeana namba za simu, nakumbuka nilikwambia mimi nafanya biashara. Sasa nilikuwa nataka ni set appointment na wewe ili niweze kukupa information zaidi. Hebu niambie kati ya kesho au kesho kutwa siku ipi ni nzuri tuonane? Mimi napenda nikiwa naomba appointment kwa mtu, huaga namuuliza kati ya kesho au kesho kutwa siku ipi nzuri tuonane. Mara nyingi ukimpa mtu option kama hivyo kati ya kesho au kesho kutwa, unajikuta na yeye ana kama vile anajibana hapo hapo kati ya hizo siku mbili, kati ya kesho au kesho kutwa, haendi nje ya hapo. Lakini saa ingine ukimwambia tu mtu lini ungependa tuonane, anaweza akaipeleka appointment mbele sana. Anaweza akasema bwana tuonane baada ya wiki mbili, lakini umemwambia kesho, kesho kutwa, inakuwa rahisi sana. Kama ni mgeni kwenye biashara, utampigia mtu simu aisee, mambo vipi bwana, mimi kuna biashara nimeanza, sasa ningependa tukutane tujadiliane. Au kama unaona ukimwambia kuna biashara nimeanza atakuuliza maswali mengi, wewe mwambie kuna wazo la biashara nimelipata, ningependa tukutane tujadiliane, kama nusu saa hivi inatosha. Hebu niambie kati ya kesho au kesho kutwa siku ipi ni nzuri zaidi kwako? Yaani ukienda namna hiyo na kuhakikishia utapata appointments nyingi sana. Na ukishaanza kupata appointments nyingi, tukirudi kwenye ile formula yetu ile kwamba tayari una orodha, orodha ndio hii hapa, alafu utaanza kupata appointments nyingi and itamaanisha one to one pia zitakuwa nyingi. Hii mimi ni orodha ya watu ambao nitawapigia kesho Ijumaa. Sasa siri moja muhimu sana, yani iweke, izamishe kichwani isitoke. Hakikisha, muhimu sana, hakikisha siku isianze bila ya kuwa na ile orodha ya watu wa siku hiyo umeshaiweka pale. Siku ikianza hujaweka orodha ya watu wa siku hiyo, na kuhakikishia kuna uwezekano mkubwa sana ukashindwa kuwapigia. Lakini kama orodha ipo pale, kuna kitu kimoja kizuri. Inawezekana ukapata emergency ukashindwa kuwapigia simu siku hiyo kwa sababu ulishawaweka pale kwenye orodha, maanake kesho kutwa yake ile orodha ipo, maanake ni rahisi kuwapigia wajana alafu ukawapigia na wa siku hiyo pia vile vile. Sijui kama mnanipata. Kwa namna hiyo unakuwa haupotezi ile nafasi yako. Na hii simple organization, very simple organization, ukiifanya hiyo simple tu kama hii kwenye diary yako, hata kama bado ni mgeni labda una team, mimi kwa sababu nina team kwa ninakuwa nina list ya champions, kuna watu ambao nakuwa nimewaset aside wa kuwafanyia follow up. Kama hauna hivi vyote, basi wewe hakikisha hichi kimoja hakikosi kwenye diary yako. Umeorodhesha pale watu ambao unataka kuwapigia simu kuwaomba appointment. Mimi training lengo langu ni hili moja tu jamani. Tukisema tunakutana wiki ijayo au hata tukakutana tu kwa bahati mbaya, center au mahali popote, tukisema mtu onyeshe diary yako muda wote ule kule kuwe kuna haya majina matano. Na mimi nitakuwa nafanya kama mchezo jamani, nitakuwa nikikutana na mtu tunasalimiana nini, lakini pia nitaambia nionyeshe diary yako, nataka nione list ya watu wako wa leo, kwa sababu hii uifanye iwe ni sehemu ya maisha yako. Ukiifanya iwe ni sehemu ya maisha yako, maana yake muda wote utakuwa una watu wapi ambao unawatambulisha kwenye nini, kwenye biashara. Sasa ili tuweze kwenda vizuri, mimi kitu ambacho nitashauri cha kwanza, anza taratibu. Na nimewekea msisitizo hapo kwenye neno anza, maana yake usijipange. Yaani usiseme aisee, ngoja kwanza nikaandae orodha ya majina 200 ili nikianza naanza kwa nguvu zote. Hapana, anza taratibu. Kama leo hii una majina hata 50 hauna kwenye simu yako, basi leo usiku wewe sema aisee, mimi nataka nihakikishe kuanzia kesho napiga simu kwa watu watatu. Andika hata hayo majina matatu tu ya kesho. Maana yake unakuwa umeshaanza. Ikifika kesho, kabla ya kesho kuisha, andaa majina mengine matatu ya kesho kutwa. Cha msingi, kabla ya siku kuanza, watu wa siku hiyo wawepo. Na hakika ukifanya namna hiyo, hata kama hujaandaa ya wiki nzima, ukafanya namna hiyo, leo umeandaa ya kesho, umeandaa, baada ya muda unaanza kupata momentum.
Ukishaanza kupata momentum utasema sasa nataka niandae ya wiki nzima. Lakini saa nyingine kwa sababu tunataka kuanza in a perfect way, yani tunataka mwanzo tayari tu tuna orodha imekamilika tayari, mwanzo tumesha set watu wa wiki nzima. Saa nyingine unajikuta uanze. Anza taratibu. Lakini anza taratibu hapa pia inamaanisha kwenye idadi simu unazopiga. Mimi nitawapa mfano hai. Mwezi uliopita kuna kipindi nilikuwa nasafiri, kwa hiyo nikasema wiki moja kabla, kwa sababu najua nitasafiri, labda nitakuwa ninashindwa kupiga simu vizuri, wiki moja kabla nitajiwekea lengo la kupiga simu 10 kwa siku. Na kweli nilipiga simu 10 kila siku, kila siku, kila siku kwa ile wiki nzima. Lakini kilichotokea baada ya kupiga zile simu 10 kwa wiki nzima ambazo ni simu kama 70 hivi, wiki inayofuata nikawa na kama kauzito fulani wa kupiga simu, kwa sababu naona kama vile mbona nishapiga kazi sana wiki iliyopita, nimecontact simu watu 70, 10 kwa siku, mimi si mchezo. Wiki inayofuata nikapunguza spidi, inayokuja nikapunguza tena, mpaka nakuja kumalizia mwisho wa mwezi hapa nikaikuta kuna siku zimepita karibu 4-5 sijapiga simu kwa watu wapya. Kwa nini nimeshare hiyo story? Kwa sababu wewe utaanza kufanya hivi vitu na pengine utapitia ambacho mimi nimepitia. Kuna siku utafanya and then kuna siku utaacha. Muhimu kuliko ni vyote ni ukiona tu unaacha, ukiona unapotea njia, rudi kwenye mstari. Na ndio maana nasema ni muhimu ukiweza anza kwanza na namba ndogo ambayo unaweza ukaimanage. Anza kwanza na namba ndogo. Alafu ukitaka kwenda vizuri zaidi, ukishaweka hili lengo lako hili la kwamba unataka kuomba appointments kwa watu wangapi, weka katika siku 7 tu. Napigia mstari neno siku 7. Siku 7 tu zijazo. Usiwaze ya kwamba huu mwezi mzima nataka kila siku piga simu 10. Ukiwaza hivyo then maana yake kichwani nasema ise nahitaji majina 300. Ukiwaza majina 300 kama leo hauna contact list, unaweza ukaona mimi sitaweza. Lakini ukiwaza siku 7 kwa mfano, then tuweke mfano. Kwa mfano ukasema mimi nataka nipige simu 5 kwa siku. Unajua siku 7 ni majina 35 tu. Ukipitia simu yako leo ukascroll leo, yani kabla hata ya kwenda Facebook kutafuta watu usiowafahamu, kabla hata ya kwenda contact marketing, ukipitia tu simu yako majina 35 unayapata. Maana yake tayari unakuwa umeshaanza. Na mimi nitashauri wote jamani, turudie simu zetu zipitie upya. Mimi naipitia simu yangu, watu wote ambao nimekuwa ninawapigia simu kuanzia mwezi uliopita, mwezi huu, wote ninawatoa kwenye simu yangu, sio watu wapya. Bado naendelea kucollect namba mpya, lakini hao ambao ninawapigia sasa hivi, yani ambao wapo kwenye orodha yangu, hawa ni watu ambao tayari walikuwepo kwenye simu yangu. Kwa hiyo weka hiyo target. Alafu kama nilivyosema hapo mwanzo, kabla ya siku kuanza, kwenye diary yako hakikisha kuwe tayari kuna majina ya watu ambao unataka kuwapigia. Na kwa kumalizia, mimi nataka nishirikishe ama nitoe hii homework moja. Na mimi naomba sana wale ambao tunataka kweli kumaster. Na unajua ukiambiwa neno kumaster, maana yake sio zima moto. Kumaster ni ujuzi ambao unautengeneza. Na mimi nataka jamani tuanze hii safari ya kumaster, ili mimi siangalii mwezi huu, siangalii tu mwezi ujao. Najaribu kupiga picha mwakani. Najaribu kupiga picha mwakani, imefika mwakani, imagine imefika mwakani wewe ni master wa kurecruit. Yaani kuanzia mwakani milele katika maisha yako ya forever wewe ni master wa kurecruit. Lakini nikupe habari njema, wala haitakuchukua mwaka kuwa master wa kurecruit. Ukianza kufanyia hivi kazi hivi vitu kidogo kidogo vinakusaidia, unapiga hatua, unapiga hatua. Na mimi leo nataka huu mwezi huu tutakuwa tunaongelea recruiting tu, na tutakuwa tuna training fupi tu, tunaongelea kitu kimoja and then twende tukakifanyie kazi. Tunapokutana wiki ijayo, nitapenda sana nisikie watu ambao wamefanyia hivi kazi hivi vitu wa share. Ukitaka kushare na mimi kabla super, ukitaka kushare kwenye meeting, tutakuwa tunapeana hizo nafasi. Wiki ijayo tutakwenda hatua ya pili, kwamba ukishamaliza hii sehemu ya kwanza, kitu gani kingine muhimu kifuate baada ya hapo. Kwa cha kwanza, nunua diary, kwa sababu bila diary hakuna kitakachoenda. Sio notebook. Notebook haiwezi kukupa ule mwongozo mzuri wa tarehe. Kwa nunua diary. Na ukienda sasa hivi kwenye stationery utapata diary. Jana ujuzi tu tulikuwa tunafanya meeting na machampion fulani wa ukweli sana, tukaongelea umuhimu wa kununua diary, na kuna wengine wamenunua, wameshanionyesha kabisa wamenunua. Kwa diary zipo. Na tena ukienda sasa hivi utapata kwa bei rahisi sana. Ukishanunua diary, then hatua ya pili, wewe hakikisha tu kila siku kwenye diary yako umeorodhesha majina ya watu ambao unawapigia simu siku hiyo. Hakikisha umeorodhesha. Alafu nikupe tip moja. Kila mtu ukimpigia mbele yake, andika huyo mtu amesemaje. Mimi kwa mfano nimeweka na vifupisho. Kama mtu hajapokea simu nitaandika NP. And then nikiandika NP mbele yake nitaandika text kwamba mtu asipopokea simu namtumia message. Kama not reachable nitaandika NR. Kwa ninavyoandika hivyo NP NR ili wale watu nisiwasahau.
Nawasogeza tarehe za mbele, lakini hata ikatokea nimejisahau kumsogeza tarehe ya mbele, kwa sababu nina desturi ya kuwa ninapitia diary yangu, nikiwa naipitia diary yangu nitaona huyu mtu NP, huyu mtu NR, nafikiri sikuja kuja kumpigia tena kwa sababu nimerekodi. Sasa huyo ndo tunaongelea mpangilio ambao mtu ukiukosa unakufanya unakuwa unaenda, yani upo kwenye giza, haujui nani umeongea naye, hauwakumbuki watu wako vizuri, watu wako haujawarekodi mahali popote vizuri. Kwa hiyo mimi as a way forward, na ndo tunamaliza training, hakikisha unanunua diary yako and then hakikisha kila siku kwenye diary yako kuna sehemu ambayo umeandika orodha ya watu ambao unawapigia, na chagua namba ambayo unaweza ukaanza nayo and then let's just start. Na mimi nitapenda ukiweza kila siku uwe unapiga picha diary yako and then unamtumia upline wako kama ni manager wako au sponsor wako, kumwambia nini ambacho unafanya. Unapompa feedback na yeye pia inampa nafasi ya kujua wapi ambako akusaidie ili uweze kwenda vizuri zaidi. Kwa hiyo mimi mpaka hapo nasema tumefika mwisho wa training yetu, na niwatakie wote heri kwenye kuifanyia kazi hivi ambavyo tumeviongea hapa. Kwa hiyo leo wewe fanya kazi ya kuandaa orodha hizo, ili kesho ukishanunua diary yako unaenda kupachika tu majina kwenye diary yako and that's it, mambo yatakuwa yameenda vizuri. Asanteni sana, na maybe kabla ya ku close completely, kama kuna mtu yoyote ana swali, naomba nitoe dakika kama moja, mbili au tatu. Kama kuna mtu ana swali then naweza nikamjibu kama kuna kitu hajakielewa vizuri, ili tuhakikishe tu tunakwenda mbele wote vizuri. Kwa hiyo naomba dakika chache hizi nikaribishe maswali kama kuna swali lolote lile. Right, kuna mtu hapa naona ametype, kuja niangalie. Okay, nashukuru sana, nashukuru kwa kushukuru kiongozi, nashukuru sana. Kama kuna mtu yoyote ana swali kwenye haya ambayo tumeongea. Kwa hiyo leo hatujaongelea namna ya kupata namba za simu, hatujaongelea namna ya kupiga simu, hatujaongelea namna ya kufanya follow up, vyote hatujaongelea hivyo. Na vyote ni muhimu kwenye kuweza kuwa vizuri kwenye kurecruit, lakini mimi nataka tuende step by step na nataka tujifunze kwa kufanya. Kwa hiyo kulikoni kuchukua muda mwingi kujifunza namna ya kupiga simu, tuanze kuzipiga simu. Kulikoni kuchukua muda mwingi kujifunza namna ya kufanya follow up, hebu tuanze kuwatengeneza watu ambao tutaweza kuja kuwafanyia follow up, okay? So I think maybe kutakuwa hakuna maswali. Kwa hiyo mimi nashukuru sana na nasema tumemaliza rasmi, na watakia wote heri na let's go and tupambane zaidi. Tutakutana tarehe 2 Disemba kwenye East African Success Day. Hakikisha unapanda kwenye stage. Hii itakuwa Success Day moja hatari sana. Usikubali kabisa ikupite hivi hivi. Na kwa ambao hatufahamu, kutakuwa kuna a special dinner ambayo itafanyikia Mount Meru Hotel, the best hotel in Arusha sasa hivi. Kuna special dinner pale itafanyika, na ili uweze kuwa kwenye hiyo dinner, kama wewe bado sio manager, unachohitaji tu ni upande cheo, uwe supervisor, uwe assistant manager, uwe manager, then automatically utakuwa umekaribishwa kwenye hiyo dinner, na I'm sure utaenjoy sana. Asanteni sana. Alright. Kuna mtu ameuliza next training itakuwa Alhamisi ijayo. Kama kawaida kila Alhamisi saa 2 tunafanya training ya members. Jumanne saa 2 ni kwa ajili ya kukaribisha wageni. Asanteni sana.